Naitwa Mpale Kaba Mpoki, ni makamu wa rais wa Chama cha Sheria Tanganyika, kwa Kiingereza inajulikana kama Tanganyika Law Society. Nachukua fursa hii kutoa salamu za rambirambi kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Sheria Tanganyika. Salamu hizo za rambirambi ni kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kifo cha ghafla cha Rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Benjamin William Mkapa ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo. Chama cha Sheria Tanganyika TLS kinamkumbuka sana Rais wa awamu ya tatu Bwana Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kwa vitu vikubwa vitatu. Awamu yake ya kuanzia mwaka 1995 mpaka mwaka 2005 utakumbukwa kwa kuwa ni kipindi ambacho kilikuwa na ongezeko kubwa sana la uwekezaji katika nchi yetu ya Tanzania, na kama mnavyojua sheria na biashara ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Sasa kutokana na hali hiyo basi, kuongezeka kwa uwekezaji wa hali ya juu kulikuwa na haja ya kuongezeka kwa uwajibikaji na uwazi ambayo ni transparency and accountability, na vile vile kulihitaji kuwepo na mfumo thabiti wa uendeshaji wa miundombinu ambayo ni governance. Sasa kutokana na sababu hizo basi, na kutokana na kuongezeka kwa foreign direct investment, yani kuongezeka kwa mitaji toka nje, tunaona kwamba fani ya sheria iliongezeka sana. Wakati marehemu Mkapa anaingia tulikuwa mawakili karibu 600, lakini by the time anaondoka katika uongozi wake idadi ya mawakili iliongezeka mpaka kufikia 1300 na kitu. Lakini sio hicho tu, wakati anaingia kulikuwa na chuo kikuu kimoja kinachotoa tasnia ya sheria, lakini wakati anaondoka vyuo viliongezeka mpaka kufikia zaidi ya vyuo 7 ambavyo vilikuwa vinatoa degree ya kwanza ya sheria. Sasa maana yake nini? Maana yake kulikuwa na ongezeko kubwa sana la mawakili na ikalazimisha kuwepo kwa kuanzishwa tuseme kwa chuo cha sheria kwa vitendo ambayo kwa Kiingereza inaitwa Law School of Tanganyika, ambayo ilianzishwa kwa ajili ya kuabsorb vijana wanaotoka chuoni, kuwatayarisha kwa ajili ya kwenda kwenye field kuanza kazi zao za uwakili. Kwa sababu kabla ya hapo utaratibu ulikuwa vijana wanaenda internship ambapo wanakuwa attached kwa mawakili. Sasa kutokana na ongezeko la wanafunzi wanaotoka vyuoni, ikawa sio rahisi wote kukaa kwa mawakili, kwa hiyo ikabidi kuanzishwa kwa hicho chuo cha sheria kwa vitendo na kuwafanya wanafunzi wanaotoka vyuoni wakitoka hapo waingie moja kwa moja kwenye tasnia ya sheria. Yote hiyo ni kwa ajili ya juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa rais wa awamu ya tatu kwa kipindi kuanzia mwaka 1995 mpaka mwaka 2005. Lakini vile vile kwenye utawala wa sheria marehemu Rais Mkapa alikuwa makini sana na kwenye utawala wa sheria, hasa kwenye constitutionalism, kwenye tasnia ya haki za binadamu, alisisitiza sana kwenye hotuba yake moja aliyotoa kwa majaji. Alisema hakuna haja ya kuwa na Bill of Rights, yani ile haki za kimsingi za katiba, hakuna maana ziwepo mahakamani wakati wananchi hawajaeleweshwa kuhusu haki zao za kikatiba. Kwa hiyo akasisitiza kwamba pamoja na mambo mengine, hiyo Bill of Rights haiwezi kuwa na maana kama wananchi hawatafundishwa haki zao za msingi za katiba. Kuna kwa kuenzi hicho basi ndio maana unaona katika kipindi chake access to justice, yani ule usogeleo wa sheria uliongezeka na kupanuka. Utakuta kwenye kesi za kina Mtikila, utakuta kwenye kesi za kina Mtobesya, vitu kama hivyo vimejitokeza, shauri ya yeye kuadvocate utawala wa sheria na access to justice. Ya, labda kitu kingine kuhusiana na utandawazi na foreign direct investment, utakumbuka kwamba utaona kwamba katika kipindi chake marehemu Rais Mkapa ilisababisha Kuanzishwa kwa mahakama ya biashara, ambayo mahakama ya biashara ilianzishwa makusudi kwa sababu kubwa moja. Migogoro ya kibiashara ilikuwa inaonekana kama vile inakwamisha sana kuendelea kwa biashara. Kwa hiyo kaamuliwa kwamba itengenezwe mahakama maalum ya biashara kwa ajili ya kuharakisha migogoro ya kibiashara na kuwafanya wafanya biashara waendelee na biashara zao. Lakini sio hicho tu, ilianzishwa kitengo maalum cha ardhi. Ardhi ni component, ni sehemu kubwa sana katika biashara. Kutokana na hiyo basi, na ili biashara ziende vizuri, ikaamuliwa kwamba masuala ya ardhi yawe na kitengo chake mahususi, na hiyo ilifuata baada ya sheria ya ardhi yenyewe kufanyiwa marekebisho, ambayo ilionekana kwamba kuna umuhimu wa kuwa na sheria tofauti ya mahakama ya ardhi ya vijijini, ardhi ya mijini na mabaraza ya ardhi. Lakini yote hiyo ilikuwa katika nia ya ku smooth line ardhi, kuifanya ardhi iwe na thamani na kujaribu kumaliza haraka migogoro ya ardhi. Lakini vile vile tunaona katika kipindi chake sheria za kazi vile vile zilibadilishwa ili kuendana na mtindo mpya ambao ulikuja wa foreign direct investment, na tunakuta kwamba katika kipindi chake tunakuta mfumo mzima wa sheria ya mahusiano kazini ilibadilika na ukaja mpya ambao unaendana na hali ya sasa ya uchumi ambayo ina demand kwamba migogoro ya kazi iishe haraka na watu waendelee na shughuli zao. Lakini vile vile kutokana na utandawazi tunakuta regulatory agencies nyingi sana zinaanzishwa, kwa sababu katika kipindi chake unakuta kuna vitu kama EWURA, SUMATRA ambavyo vyote vilikuwa vinaingia kwa ajili ya kusmoothen, kurahisisha utendaji wa kazi na hasa kufuatia kuiondoa serikali katika kufanya biashara moja kwa moja. Kwa hiyo vyote hivyo tutakuwa tunamkumbuka sana marehemu Rais Benjamin William Mkapa katika utawala wake na katika tasnia nzima ya sheria.